Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmi llahi, salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: inna 'iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله: السنة 12 شهرا منها أربعة حرم، ثلاث متواليات، ذو القعدة وذو الحجة ومحرم ورجب مضر، au kama jaa an al-Mustafa alayhi salatu wassalam. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, shukrani ni zake Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kila lahadha na kila wakati, kwa neema zote ambazo kwamba amekuwa akitujalia na akitumiminia katika lahadha zetu zote ambazo kwamba tunaishi. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao tunaweza kufahamu utendakazi wake, tuwe ni waja ambao tunaweza kufahamu neema zake, tuwe ni waja ambao tunaweza kufahamu ufalme wake, na baadaye atujalie taufiki ya kuweza kusimama na kumshukuru zile neema zote ambazo kwamba ametupatia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate kuongezewa zile neema ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia na tukaweza kumshukuru kwa neema kama hizo. Innahu ala ma yasha'u qadir wa bil ijabati jadir. Tukiwa ndani ya ulimwengu, tukiwa ndani ya uhai wa Uislamu, tukiwa ndani ya maisha ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa, la zaidi ni kwamba Muislamu afahamu kila lahadha inayompitikia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lahadha aina gani. Ni kwamba Muislamu kila wakati unaompitikia, kila jambo analoliona, kila kinachoshuka na kila kinachopanda, kila kinachoenda kulia, kila kinachoenda kushoto, afahamu utendakazi na adhama na utukufu wa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika utendakazi wake amechagua kufadhilisha baadhi ya vitu alivyoviumba kuliko zingine. Mola Tabaraka wa Taala amefadhilisha kutoka katika malaika akawaweka baadhi yao kuwa ni mitume, kama ambavyo hali ni kila mmoja anaijua. Ndani ya malaika waliokuwa wengi ambao idadi yao hakuna anayewajua isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunajua ndani ya malaika kuna Jibril ambaye ni almuwakkalu bilwahi, ndani ya malaika kuna Mikail ambaye ni almuwakkalu bil amtar, ndani ya malaika kuna Israfil ambaye anasubiri an-nafkhu fi sur, ndani ya malaika kuna Israil ambaye anajulikaniwa kama malakal maut. Wa hakadha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua mitume katika malaika. Vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa utendakazi wake amechagua katika watu ama katika binadamu, amechagua mitume vile vile. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huchagua kutoka kwa mitume na katika watu vile vile huchagua mitume. Mola Subhanahu wa Ta'ala Ameumba binadamu wengi, miongoni mwao ni sisi ambao kwamba tuko hapa, lakini kwa utendakazi wake na kwa ufalme wake na kwa ikhtiyari yake Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala amechagua mitume katika wanadamu ambao ni jinsi yetu. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim, ambao inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua mitume kutokamana na jinsi yetu sisi wenyewe binadamu kwa hikma yake ambayo kwamba ni maalum. Kama ambavyo ni hali ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika utendakazi wake, amefadhilisha sehemu kuliko sehemu zingine, kama alivyochagua Makka al-Mukarrama kuliko sehemu zingine, kama alivyoichagua al-Madina al-Musharrafa kuliko sehemu zingine, watini wazaituni wa turi sinin wa hadha al-balad al-amin, ambao ni mji wa Makka mtukufu. Mola Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha miezi kuliko miezi mingine. Mwezi wa Ramadhani si kama miezi mingine, miezi ambayo kwamba ni al-ashhurul hurum, ambayo kwamba ndiyo maudhui yetu, si kama miezi mingine. Pamoja na kwamba baadhi nas yatajahalun, baadhi ya watu wamekaa katika maisha yao na wamekaa katika miondoko yao, wao ni kuwapeleka watu katika ile dhulma ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameikataza wanadamu kujipeleka katika dhulma kama hiyo umuman, na haswa katika miezi ambayo kwamba ni al-ashhurul hurum, minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Walakin la kusikitisha zaidi ni kwamba baadhi ya wanaojinasibisha katika ilmu, baadhi wanaojinasibisha katika Uislamu wanakwenda kinyume na aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Mola Tabaraka wa Ta'ala amewaamrisha watu jambo fulani na wao wanakwenda kuwapeleka kinyume. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde na waja kama hawa. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala amefadhilisha masiku kuliko masiku mengine, kama namna alivyofadhilisha yaumul Jumaa kuliko masiku mengine. Mola Tabaraka wa Ta'ala amefadhilisha zile siku ambazo kwamba ni usiku, amefadhilisha baadhi ya usiku kuliko baadhi ya usiku zingine, kama namna alivyofadhilisha Lailatul Qadri an sairi layali. La zaidi, Muislamu ukisha kufahamu namna hii, ni lazima mwanadamu aliyokamilika katika dini yake, ni lazima Muislamu aliyekamilika katika Uislamu wake an yu'adhima ma 'azzama Allah, wa man yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lah, wa man yu'azzim sha'air llahi fa innaha min taqwa alqulub, ambaye anaadhimisha yaliyoadhimishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayetukuza yaliyotukuzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii kama itamaanisha kitu, basi hakuna kitu kingine ambacho kwamba kinaweza kumaanisha isipokuwa ni kuonesha uchamungu wake uliojaa ndani ya moyo wake, uchamungu wake uliokuwa thabit ndani ya moyo wake, uchamungu uliokuwa rasikh ndani ya moyo wake. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote tuwe ni waja ambao tumekuwa na taqwa Allah ndani ya nyoyo zetu kabla hatujakwenda kuonesha katika dhahiri insha Allah. Katika utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema, ni kufadhilisha baadhi ya mambo kuliko mengineyo, kufadhilisha baadhi ya viumbe kuliko baadhi ya viumbe vingine, ndiyo akaweza kufadhilisha baadhi ya miezi kuliko miezi mingine. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Al-aya. Hakika ya idadi ama hisabu ya miezi inayotabiriwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, inayojulikaniwa mbele ya Mola Tabaraka wa Ta'ala, 12 shahran, ni miezi 12. Minha ay minal 12, katika kutokamana baadhi ya hiyo 12, arba'atun hurum. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna miezi minne katika hiyo ambayo ni al-ashhurul hurum, inaitwa miongoni mwa miezi hiyo unaweza kuambiwa hadha shahrullah, huu ni mwezi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Huu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Je, tukisema Rajab shahrullah, Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, ni kumaanisha kwamba Ramadhani sio Mwenyezi Mungu? Je, tukisema Al-Muharramu shahrullah, ni kumaanisha mfungo sita si mwezi wa Mwenyezi Mungu? La, illa annahu subhanahu wa ta'ala wa Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam idafatuhuma hadhihi al-ashhur ila Allah subhanahu wa ta'ala lidalalati at-ta'dhim, ni kufahamisha Waislamu na kuwafahamisha waumini kwamba miezi hii Mola Subhanahu wa Ta'ala ameichagua. Miezi hii Mola Tabaraka wa Ta'ala ameifanyia al-istifa na kuifanyia at-tamyiz na kuifarikisha kuliko miezi mingine, ambapo ina athari tofauti katika ibada, ina athari tofauti katika taa, kama ambavyo miezi kama hii minne ina athari tofauti katika maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hiyo kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu, kuna miezi minne ambayo kwamba imepewa adhama ya kufanyiwa idhafa ya kutegemezewa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliyekuwa ndiye almubayyin, aliyekuwa ndiye almufassir, ambaye ndiye aliyepewa wadhifa na Mola Subhanahu wa Ta'ala wa kuweza kutupambanulia, kutufafanulia Al-Qur'anul Azim iliyotoka kwa Mola Tabaraka wa Ta'ala, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Ewe Muhammad, tumekuletea kitabu cha Qur'ani na tumekupa kazi ya kuwashereheshea binadamu na tumekupa kazi ya kuwabainishia watu yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amewateremshia katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, amewawekea sheria katika dini ya Kiislamu. Kazi yako tuliyokupa ya Muhammad ni hiyo. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kama kawaida yake na kama ambavyo ni mustahil kwa mitume wote, alkhiyana na adaul amana, kupeleka amana ni wajibu wao na kukhini amana kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mustahili kwa mitume. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kufanya kazi yake na katika kutekeleza wajibu wake aliyepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia as-sanatu 12 shahran, kwamba mwaka una miezi 12. Yale yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia yeye anatufafanulia vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema miezi ni 12, kisha ndani ya miezi 12 kuna miezi minne ambayo kwamba ni kando mitukufu, lakini Mola Tabaraka wa Taala lam yata'arrad li sharhiha wa lam yata'arrad lilbayani laha. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hakutuambia ni miezi gani, lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambaye ndiye mubayyin, ambaye ndiye almusharri'u thani, mwenye sheria wa pili baada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akatuambia 12 shahran minha arba'atun hurum, kama alivyosema Qur'ani ni miezi 12. Ndani ya miezi 12 hiyo kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Ma hiya ya Rasulullah, ni ipi ya Rasulullah miezi minne hiyo? Akasema thalathun mutawaliyat, miezi mitatu katika hiyo minne imefuatana. Katika hadithi nyingine anasema thalathun sardun wa wahidun fard, mitatu iko kwa pamoja, moja mbili tatu imefuatana, mutawaliyat. Akasema Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram, mwezi wa Dhulqa'da ambao unajulikaniwa Kiswahili mfungo pili, na mwezi wa Dhulhijja unajulikaniwa Kiswahili ni mfungo tatu, na mwezi wa Muharram ambao unajulikaniwa kama mfungo nne. Hiyo ndio miezi mitatu ambayo kwamba iko kwa mutawaliyat, imeshikamana na imefuatana. Wa wahidun fardun, na mmoja uko peke yake, uko fard, ni mmoja ambao kwamba haukushikamana na ile mingine. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema wa huwa shahru Rajab Mudhar, ni mwezi wa Rajab ambayo kwamba umetegemezwa katika kabila la Mudhar. Ni nini maana ya Rajab? Wanasema wanazuoni kalima cha Rajab maakhudhatun ay bimaana al-azama au wat-ta'dhim. Mwezi wa Rajab umeitwa kwa jina hili kwa sababu ya ile adhama ambayo kwamba iko, ama kwa kuwa unapata taadhim na unapata sharaf kubwa kupitia kwa Uislamu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewafundisha kuadhimisha mwezi kama huu. Kisha umeitwa Rajab Mudhar kwamba ni mwezi wa Rajab wa Mudhar, wa kabila la Mudhar. Maana yake ni kwamba hili kabila la Mudhar, kama ambavyo binadamu wote walikuwa kabla al-Islam wakiuadhimisha mwezi kama huu, lakini kabila la Mudhar kanu ashadda ta'dhiman lihadha ash-shahr al-azim, walikuwa wakiutukuza sana mwezi wa Rajab mpaka mwezi kama ule ukaitwa kwamba ni mwezi wao. Angalia, ikiwa mwezi wa Rajab ulikuwa ukitukuzwa kabla al-Islam, ikiwa ashab Zaman aljahili, ikiwa zama za jahilia walikuwa wakijua kuadhimisha miezi ambayo ni al-ashhurul hurum, fa kaifa bika ya muslim, vipi wewe ambaye ni Muislamu, vipi wewe ambaye kwamba unajifanyia idafa au unajitegemeza katika dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, uwe watu watasema kwamba mwezi wa Rajab ni mtukufu, Mwenyezi Mungu aseme mwezi wa Rajab ni mtukufu, wewe uje usimame katikati mbele yako, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na binadamu. Mwenyezi Mungu anasema ni mtukufu, wewe uje utie mgomo kwamba si mtukufu, mwezi wa Rajab ni kama miezi mingine. Ni kuonesha kwamba wewe unajua zaidi kuliko Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni kuonesha kwamba wewe unajua zaidi kuliko Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo ni mashehe wangapi ambao kwamba wamesimama katika manabir? Ni mashehe wangapi ambao kwamba wameweka durusi? Ni mashehe wangapi ambao kwamba wameweka vikao, maksudio ni kupinga kwamba Waislamu wasifunge Rajab, Waislamu wasifanye ihyaul layl katika Rajab, Waislamu wasitoe sadaka katika Rajab, Waislamu wasifanye lolote ambalo kwamba itakuwa mimi nafanya kwa ajili ya Rajab. Ma hadha ni nini? Ma hadhihi almusiba, ni kitu gani ambacho kwamba kimekupata wewe katika akili yako? Lau itakuwa hakuna kitu chochote ambacho kwamba kimekuja kwa hususi ya Rajab, isingekupelekea wewe kwenda kusimama mbele ya Waislamu kuambia kwamba hakuna amali ambazo kwamba zimekuja zitakaniwa kufanyiwa Rajab. Je, unamaanisha kwamba Rajab watu walale, Rajab watu wasiswali, Rajab watu wasifunge, Rajab watu wasitoe sadaka, Rajab watu wasifanye wema wote? Ikiwa ni la, ni lipi lilokupelekea wewe kwenda kusimama mbele za watu kuambia kwamba Rajab haifai kufunga, Rajab haifai kufanya qiyamul layl, Rajab haifai kufanya hili na lile? Mabalu, ni kitu gani ambacho kwamba kimekupelekea wewe? Lau itakuwa hakuna fadhila yoyote ambayo kwamba imekuja katika Rajab, je, ikiwa al-amru ghaira dhalik? Je, ikiwa waradat fadail kathira li ashhur al-hurum amma wa li shahr Rajab khassa, ikiwa kumekuja fadail khassa ambazo kwamba zimekuja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fadail khassa ambazo kwamba zimekuja kutoka kwa Mola Tabaraka wa Taala, inatosha tu hiyo aya tuliyoisoma, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra. Wewe ujawaambia watu hakuna kufunga, hakuna kutoa sadaka, hakuna kufanya mema ambao kwamba ni hasa ya Rajab, ambapo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hiyo saumu unaowakataza watu kuifunga ameamrisha vile vile, na kitu ambacho kwamba wewe hujakiona si kumaanisha kwamba hakuna. La, ukiulizwa kitu katika Uislamu, ukiambiwa jambo fulani linafaa, usiseme halifai moja kwa moja. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila mjuzi kuna mjuzi zaidi. Wal a'lamu huwa Allah subhanahu wa ta'ala, na anayejua zaidi ni Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ambaye ndiye aliyetuwekea hii sheria tunayokwenda nayo, ambaye ndiye aliyetuletea Uislamu tuliokuwa nayo. Tunamwomba Mola tabaraka wa taala atufungulie yale ya uhakika katika dini yetu, atufungulie yale yaliyokuwa wazi ambayo kwamba macho yetu yaliyokuwa mabovu, macho yetu yaliyokuwa magonjwa hayaoni. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu inshallah atufungulie. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama mara moja alijiliwa na sahaba kutoka mji ambao kwamba unaitwa Al-Bahila. Arabi huyu akaja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akakaa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, baadaye akaondoka. Baada ya muda rajaa ila Rasulillahi alayhi salatu wassalam. Rasulullah alipomuona huyu bwana akamwambia, man anta, ni nani wewe, mbona sikujui? Ni nani wewe, mbona sikutambui? Ni nani wewe, mbona sijawahi kukuona katika maisha yangu? Sahabi yule akashangaa akamwambia, ya Rasulullah, ana albahili alladhi kuntu amamaka qabla am, au ana albahili alladhi kuntu ma'aka fi al-am al-madi. Mimi ya Rasulullah ambaye hujanijua ni yule mtu kutoka sehemu ya Bahila niliyekuwa mbele yako hapa kabla ya mwaka ya Rasulullah. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akashangaa kusikia kwamba huyu bwana ashaonana naye, akamwambia, ya hadha wa man alladhi ghayyara halak, ni kitu gani ambacho kwamba kimekubadilisha hali yako? Na ulipokuja kwangu mimi ulikuwa ni mtu uliyekuwa na hasanul hay'a, uliyekuwa na hasanul khalq au alkhilqa, uliokuwa na umbile zuri, ulikuwa ni mtu ambaye kwamba umependeza, ulikuwa na mwili wako wa kisawasawa, lakini saa hii umekuwa na hil, umekuwa na hif, umekonda mpaka hali yako manake haipendezi. Malladhi ghayyara halak, ni kitu gani ambacho kwamba kimekubainisha au kimekutofautisha, kimekukondesha hali yako? Sikiliza Arabia atamwambia nini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ili upate kusikiliza jibu la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa umakini. Albahili akamwambia, ya Rasulullah, Min yawmi kharajtu amamak lam akul fi an-nahari illa layla tula sana. Ya Rasulullah, ukitaka kujua kilichonibadilisha ni kwamba mimi kuanzia siku niliondoka kwako hapa mwaka mzima sijawahi kula mchana maisha yangu isipokuwa na kula usiku peke yake. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ni kitu gani ambacho kwamba kimekufanya wewe uwe utafunga mwaka mzima bila ya kula hata mara moja? Ambapo Muislamu amewekewa vipimo katika mambo yake, amewekewa vipimo katika dini yake, amewekewa manake alwasatiyya, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, tumewajalia kwamba nyinyi ni watu wa kati na kati katika Uislamu, la ifrata wala tafrit, hakuna kuongeza vitu mpaka kupita mipaka na hakuna kuacha vitu kuvifanyia ihmali mpaka kuharibika. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, sikiliza kwa makini, alimwambia nini baada ya kufahamu kwamba huyu bwana alikuwa akifunga umri mzima, alikuwa akifunga mwaka mzima hakula hata mara moja. Na hadithi hii ukitaka kuipata nenda katika riwaya za al-Imam Ahmad, imepokelewa na al-Imam Ahmad, vile vile imepokelewa na al-Imam Al-Baihaqi na imepokelewa na al-Imam Ibn Majah, ambao kwamba hao ni katika ashabul kutubu sita, wenye vitabu vya hadithi. Hao ndio wanaotuletea ahadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi hii imepokelewa na maimamu hao. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, sum shahra sabr wa yawman min kulli shahr. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ataka kumweleza huyu sahaba ama huyu Arabi vipimo na al-i'tidal katika kufunga, asiende kujiadhibu nafsi yake kama ambavyo dini inahitajia, lakini upande wa pili, wala tansa nasibaka min ad-dunya walijismika alayka haq, vile vile mwili wako una haki kwako wewe, lazima uupe mwili wako raha yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kama wataka kufunga sana, basi kwanza funga mwezi wa Ramadhani. Ukimaliza kufunga Ramadhani, wa yawman min kulli shahr, funga na siku moja katika kila mwezi. Huyu sahaba akamwambia, ya Rasulullah, zidni ya Rasulullah fa inni qawi, niongeze ya Rasulullah kwa sababu mimi bado nina nguvu, ulichonipatia mimi hata upepo hakiwi kwangu mimi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, wa yawmaini min kulli shahr, basi funga siku mbili katika kila mwezi. Baada ya kufunga Ramadhani, ongeza siku mbili katika kila mwezi uzifunge. Akamwambia, la ya Rasulullah, zidni fa ana qawi, bado nizidishie ya Rasulullah kwa sababu bado niko na nguvu, naweza kufanya zaidi ya hapo. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, sum shahra sabri wa thalathata ayamin min kulli shahr, basi funga mwezi wa Ramadhani, baadaye uongeze siku tatu katika kila mwezi. Lakini sahabia alipokuwa na nguvu na alipokuwa amemwelekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ilivyokuwa moyo wake umefungua mlango na umefungua njia ambayo kwamba anamuona Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake, akamwambia, zidni ya Rasulullah fa inni qawi, bado siku tatu katika kila mwezi ya Rasulullah ni kidogo, niongeze, bado mimi naweza. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, sum fil ashhuril hurumi watruk, sum al-ashhur al-hurum watruk, sum al-ashhur al-hurum watruk. Ikiwa bado unaweza kufunga Ramadhani na baadaye na siku tatu katika kila mwezi na bado una nguvu, basi funga katika miezi ambayo kwamba inaitwa al-ashhurul hurum. Funga na uache, funga na uache, funga na uache. Katika al-ashhurul hurum, kama hujui, mmoja ni huu shahru Rajab, huu mwezi wa Rajab ambao kwamba unakataza watu wasifunge. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alimwamrisha sahaba kufunga. Sasa wewe kama hutaki kuingia katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wewe kaa peke yako kando, wewe jitoe wewe peke yako. Lakini ufahamu utakuwa wewe tayari ushajidhulumu nafsi yako. Lakini ikiwa wewe hukutosheka kujidhulumu nafsi yako, unakwenda kuitana watu, upate mkao, upate kikundi ambacho kwamba utasaidiana wewe na wao kwenda kujidhulumu nafsi zenu, fahamu utapata mafungu mawili. Ukifanya ibada, ukiamrisha na mtu afanye ibada, wewe utapata thawabu na yule anayofanya utapata thawabu zake vile vile. Wal aksu bil aks, na kinyume ni hivyo hivyo. Ukifanya madhambi na ukifanya kitu kibaya kisha uite na mtu ambaye kwamba atafanya mabaya uliyofanya wewe, wewe unapata madhambi yako kwanza, na yule ambaye kwamba amefanya ambaye itakuwa sababu ni Naye anapata yake, bado wewe unaongezewa kwa kupata fungu la kumwita yule katika madhambi, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Sasa Muislamu anakwenda yeye hajui Rajab, hajui Muharram, hajui Dhulhijja, hajui Dhulqa'da. Yeye kwake yeye utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu amefadhilisha miezi kuliko mingine, yeye hayuko huko wala hashuhudilii utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala hajui adhama ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Yeye anaona kwake yeye ni sawa. Kama hakuna lingine ambalo kwamba unaweza kutibika nalo, basi Qur'ani pia wewe haikutibu. Inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, mpaka akasema minha arba'atun hurum. Itakuwa kuna faida gani ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala kufadhilisha miezi mingine au kufadhilisha miezi minne kuliko mingine, kisha kusiwe katika miezi hii mitukufu iwe amali ndani yake ni bora zaidi kuliko miezi mingine? Je, unaona Mwenyezi Mungu anafanya kitu abatha? Je, unaona kwamba Mwenyezi Mungu anafanya kitu hivi sudfa tu bila sababu? La, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa kuwa ametuumba katika ulimwengu huu, ametuweka katika dunia hii kwamba sisi tumwabudu, ametuwekea asbab kadha wa kadha ambazo kwamba zitatusaidishia sisi, zitatufanyia sisi wepesi kuweza kusimama na ibada kama zile na kuweza kupata mambo ambayo yatatupelekea sisi kurubiana na yeye kwa usahali na kwa haraka zaidi. Ndio akatuwekea hili, akatuwekea lile. Miongoni mwa hayo ni kututofautishia miezi, maanake ibada zetu ambazo kwamba twazifanya katika miezi yote isiwe ni tofauti. Muislamu unapokaa katika hali moja mwaka mzima, miaka 10 umekaa tu katika hali hiyo, unakwenda utachoka, mwisho inaweza kupelekea wewe ukaachana na yote, kwa sababu mwanadamu ni mtu ambaye hawezi kukaa katika hali moja. Mwanadamu kila siku anachoka na hali moja, ndio ukawekewa at-tanawwu fil ibadat. Kama ilivyokuwa umewekewa at-tanawwu fil ibadat, vile vile katika miezi, ili Uislamu uje ukizungumzie mazungumzo mengine kila baada ya muda. Ikiingia Shawwal tuzungumziwe mazungumzo ambayo kwamba sio tuliokuwa tukizungumziwa Ramadhani. Ikiingia Dhulhijja tuzungumziwe mengine ambayo kwamba ni ya al-ashhurul hurum, ambayo sio tulikuwa tukizungumziwa katika Shawwal. Inapoingia Ramadhani tuzungumziwe mazungumzo ambayo sio tuliokuwa tukisikiliza katika mwezi wa mfungo 6, mwezi wa mfungo 7. Hii ni tanawu katika kuinua moyo wako kuelekea tijah Allah subhanahu wa ta'ala, kumwelekea Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu wapenzi wa Islam, a'mal ndani ya miezi ambayo kwamba ni mitukufu ni matluba. Hata leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingesema kwamba fanyeni amali, hata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asingesema kwamba fanyeni amali, mimi niseme tu katika Rajab nafunga, kuna ubaya gani? Kwa nini unikataze kufunga katika Rajab? Katika mfungo 6 usinikataze. Kwa nini unikataze kufanya qiyamul layli ndani ya Rajab? Katika mwezi wa mfungo 7 hukunikataza. Ni kitu gani ambacho kwamba kimekuambia wewe mkataze Muislamu kufanya qiyamul layli katika Rajab? Ni hadithi gani ambayo imekuambia wewe mkataze Muislamu kufunga katika mwezi wa Rajab? Ikiwa hakuna hadithi ambayo kwamba imekuja kwamba funga katika Rajab, tuletee hadithi ambayo kwamba imesema usifunge. Na sote tukikosa ya kusema funga katika Rajab, na wewe ukikosa ya kusema usifunge katika Rajab, mimi nitakwenda kukupeleka kwamba saumu ni matlubu katika muda wote. Saumu inatakaniwa katika umri wote wa mwanadamu. Isitoshe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baada ya kumfundisha huyu sahaba, funga siku moja, funga siku mbili, funga siku tatu, yule bwana alipokuwa hajashiba na khaira akamwambia basi usiache al-ashhurul hurum, katika miezi ya haram ambao kwamba ni huu mwezi wa Rajab miongoni mwao, funga na uache, funga na uache. Hakuna kufunga Rajab nzima kama wanavyosema, haikuja naam, lakini hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambao imepokelewa na wanazuoni waliokuwa ni mu'tabarina katika fani ya hadithi hasa, inasema kwamba funga katika al-ashhurul hurum na uache. Sasa ukimwona Muislamu anakwenda kufunga, hakufunga haswa kwa al-ashhurul hurum, lakini siku ya Jumatatu amesema kwamba nawaitu sauma sunnata yawm al-ithnain wa yawm min Rajab, unamwambia la bid'a, hakuna saumu ya Rajab. Okay, ningefunga mwezi wa mfungo 7 usingeniambia kitu. Ningefunga mfungo 5 usingeniambia kitu. Ni kama kwamba wewe uko na hadithi ambayo inasema katika Rajab haifai kufunga, ambapo iko kinyume na wewe hadithi inasema funga katika Rajab, kwa sababu Rajab iko katika al-ashhurul hurum. Waislamu tumuelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuendeni kumjua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Shika kaida, hakuna ibada ambayo ni haramu katika mwezi wowote. Kama haikuja hadithi ya kusema fungeni katika Rajab, lakini zipo hadithi za kusema kwamba Muislamu kufunga ni sunna, ama hakuna? Kwa hiyo ikiwa kufunga ni sunna amma, Katika muda wote, katika miezi yote, na Rajab nao ni vile vile. Lakini wewe utakaniwa uwe ni Muislamu ambaye kwamba umechukua maanawiyat alia, ambayo umechukua mafahimu sahiha, mafahimu za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ufunge ndani ya Rajab kama ninavyofunga miezi yote, lakini natarajia mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Rajab ni mwezi mtukufu, thawabu zake hazitokuwa kawaida kama miezi mingine. Kwa kuwa ni mwezi mtukufu, kama ambavyo kufunga na kufanya ibada ni bora zaidi kuliko miezi mingine, fantabihi ya muslim min almaasi, kuwa na hadhari usije ukafanya maasi ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu ndani ya miezi yote 12, msijidhulumu nafsi zenu, na hasa ndani ya al-arba'at al-ashhur al-hurum, ndani ya miezi minne mitukufu, hasa hasa msijidhulumu nafsi zenu. Wanazuoni kadha wa kadha wameeleza masala ya al-ashhur al-hurum. Al-Imam al-Qurtubi ukienda katika tafsiri zake utaona kwamba man yuti Allah subhanahu wa ta'ala fi al-ashhur al-hurum wa fi al-balad al-haram laysa ka ta'atihi fi ash-shahr al-halal au fi al-ashhur al-hil wa fi al-balad ghair al-balad al-haram. Mwenye kumtii Mola subhanahu wa ta'ala, al-Imam al-Qurtubi anasema katika miezi ambayo kwamba ni miezi ya haram, thawabu zake si sawa na mtu ambaye kwamba anamtii Mola subhanahu wa ta'ala katika miezi ambayo kwamba ni miezi mingine. Taban alhasanatu bi'ashri amthaliha, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, lolote unalolifanya unalipata mara 10. Hiyo ni amma, hata kama ni mwezi ambao kwamba wewe unauona kuwa huu ndio mwezi duni kwangu mimi, ukifanya jambo jema unapata 10. Lakini katika miezi mitukufu ambayo kwamba ni al-ashhurul hurum, hii thawabu yake inakuwa ni tofauti, hii thawabu yake inakuwa ni adhim, kwa sababu anta takun mimman adhama ma adhama Allah, unaingia katika wale ambao kwamba wametukuza katika wale au yale ambayo kwamba yametukuzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alaysa ta'dhim ma adhama Allah ibada? Je, unaona kwamba kuadhimisha alichokiadhimisha Mola Subhanahu wa Ta'ala unaona kwamba si ibada? La, hujafahamu Uislamu. Kuadhimisha kilichoadhimisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ibada kubwa tena. Kama hujaona nenda bado ukasome. Ndugu wapenzi wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo wa kuweza kumwabudu Mola wetu Tabaraka wa Ta'ala kwa wingi. Na Mola Tabaraka wa Ta'ala atupe ngao kubwa ambayo tunaweza kupambana na wale ambao kwamba ni maadui wa thawabu, kwa sababu wewe ukimwambia mwenzako asifanye thawabu, wewe ushakuwa ni adui wa thawabu. Kwa sababu Muislamu ni mtu ambaye anatarajia thawabu katika kila wakati. Muislamu ni mtu ambaye kwamba anataka akurubiane na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila wakati. Wewe usimame mwambie la, katika mwezi wa Rajab haifai kufunga. Nani kakwambia katika mwezi wa Rajab haifai kufunga? No, katika mwezi wa Rajab haifai kufanya qiyamul layl. Nani kakwambia katika mwezi wa Rajab haifai kufanya qiyamul layl? Tayib, huyo ambaye kwamba anakataza kufanya qiyamul layl katika mwezi wa Rajab, ukimwangalia yeye katika hiyo miezi ambayo kwamba yeye anaona ni sawa, hata siku moja hakusimama qiyamul layl kwa ajili ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Yeye amesimama anasubiri tu amuone Muislamu kwamba amemwelekea Mwenyezi Mungu ili amvute nyuma awe na yeye katika wale waja ambao kwamba hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Ta'ala ajalie yale tunayozungumza na yale tunayosikiliza yawe ni katika asbab ambazo kwamba zitatukurubisha mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Ta'ala tujalie tuwe ni waja ambao tuna hamu ya kumwabudu katika kila wakati, ama na katika al-ashhurul hurum khassa. Funga ndani ya Rajab Muislamu wala haraj, toa sadaqa ndani ya Rajab wala haraj, fanya qiyamul layli ndani ya Rajab wala haraj, simama qiyamul layli mwezi mzima wala haraj. Hakuna siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda siku ya kiyama akwambie wewe nenda motoni. Ma hadha ya Rab, kwa nini ya Rab nenda motoni? Wewe ulifanya qiyamul layli Rajab mzima. Hebu inaingia katika akili yako mwanadamu wa kawaida, kabla ya kupeleka katika vipimo vya dini, unaona kwamba kuna Muislamu ataadhibiwa siku moja kwa sababu alifunga katika mwezi wa Rajab. Unaona kwamba kuna Muislamu ataadhibiwa siku moja kwa sababu alifanya qiyamul layli ndani ya Rajab. Fa aina tadhhabuna ya muslimun? Wapi tunaenda? Wapi tunaelekea? Kwa sababu wewe, kwa kuwa wewe ni mtu ambaye kwamba hupendi ibada, umekaa ukiziba wenzako wasifanye ibada, badala ya kwamba wewe ni mtu ambaye umejua hadithi moja, umejua aya mbili, usimame na kuhimiza Waislamu kufanya ibada na kukurubiana na Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mwenyezi Mungu katika nyakati zote na katika miezi mitukufu hasa. Wewe ndio umekaa kwamba haifai Rajab, haifai Rajab, haifai Rajab, kama kwamba wamepata hadithi kadha wa kadha ambazo kwamba zinaharabisha kufanya ibada Rajab, ambapo kwamba mambo ni kinyume.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wanataka tuwaelekee katika wakati wote na haswa katika miezi mitukufu ya Rajab. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.